Musa Kamuren kutoka Baringo, engineer wa Mawaya, Engineer Oscar Sudi na viongozi wote walioko hapa, itifaki zote zikifuatwa. Mimi nimekuja hapa kushirikiana na huyu engineer kwa sababu ameshirikiana na sisi wakati mwingi, lakini Oscar, sikukuambia tulichelewa kidogo kwa sababu mahali tulikutana pale kwa na huyu Kururia, tukakutana pale Wilson, akaniambia wewe umetupa mbao, wewe unaenda kwa huko Uasin Gishu na hujavaa trouser ya white. Sasa tukaanza kutafuta duka. Ndio maana tumechelewa, tunakwambia dakika 10 dakika 10 tunazunguka Nairobi tukitafuta trouser ya white. Sasa tukaambiwa hapo ukienda hautakuwa na form. Sasa tukapanga na naona maneno imekuwa mzuri. Nikikuja hapa nikaona ni ukweli ndio kunaendelea. Sasa siku nyingine nikija nitapanga. Mimi nataka kwanza nitoe message yangu ya apology, ama kwanza nitoe niombe msamaha kwa sababu mimi ndo mbunge wa Gatundu South, na mnajua kuna watu wa Gatundu South waliumiza mtu yenu sana, si mnajua hivyo? Si mnajua hivyo? Akamtesa, akamuonesha maneno mengi sana yalikuwa mabaya. Wakati tunaenda kusahau, nikasikia ana sponsor Gen Z tuwakuje hii town, na ni vizuri tumwambie awache kiti ambayo alikalia miaka 10 ikaliwe na mwenye aliachia ambaye alikuwa naibu wake, afanye kazi bila kusumbuliwa, na yeye miaka yake ngapi? 10. Si namna hiyo? Na mkisikia vurugu vurugu huko nje mahali mnasikia ati, najua pengine mnafikiria sisi watu wa mlima ni ati tuko na vurugu na rais. Ni mtu mmoja peke yake ama wawili, na hapa hakuna ukabila vile Kururia anasema, ni ubinafsi ya watu wawili watatu ambao hawajapata nafasi hata moja ya kusaidia watu. Hata kanisa hawezi kusaidia, wako na mashamba mengi na hawezi kutoa hata eka moja wakapatia kanisa. Ama umesikia mahali wapatia mtu kanisa? Umesikia mahali kanisa wamepea shamba? Kazi yao ni vurugu tu. Kwa hivyo mimi naomba msamaha kwa niaba ya hawa watu, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao kwa sasa. Si namna hiyo? Mmekubali? Mmetusamehea? Asante. Sasa kuna mambo tu mawili askofu umesema ukihubiri. Ukasema mambo ya kupeana, mambo ya kutoa kwa Mungu. Na mambo ya kutoa kwa Mungu ukasema ni roho, sio mali, ni kupenda na kuwa na roho njema. Na ndio maana tumekuja hapa. Na ukasema tena mambo ya SHA. Ati kuna watu ambao hao wameregister lakini wanadanganya wengine wasiregister. Si mmesikia namna hiyo? Si mmesikia kuna watu wengine wanapiga housing projects wanasema ati hawataki manyumba. Mimi nataka niwafafanulie jambo moja na umuhimu wa project ya housing ambayo inafanywa na Rais William Ruto. Wanabiashara wengi huko Nairobi ambao wako na pesa milioni 100 kwenda juu, mambo ambao wanafikiria kwa vichwa yao ni vile ya kwenda kujenga magorofa ndio watu waishi hapo, wawalipe kodi, wakuwe watu wa kuishi hapo milele. Serikali ikiingia katika mfumo huo, ichukue haya manyumba, itamaanisha kwamba kujenga ama ujenzi kwa watu binafsi itaacha kuwa na faida kuu. Si mnasikia wale watu, ukienda kufanya biashara na mtu yote wa matatu anakuheshimu. Ukienda kwa duka, mwenye duka anakuheshimu. Lakini ukifanya biashara na mtu ya nyumba, kwanza anaitwa Lord, ati yeye ni Mungu, ati landlord. Na anakupatia madharau, hata ukimlipa miaka 10, mwezi mmoja ukisahau kidogo namna hii anakufukuza na anakufungia. Hana hata heshima, si mnajua hivyo? Ndio maana tunataka serikali ichukue kazi hiyo, ndio pesa binafsi iende kwa biashara ambazo zitaajiri watu. Wale watu wanajenga nyumba ya 100 million inaajiri watu wawili, watchman na caretaker. Kweli rongo? Lakini hiyo pesa ikienda kufanya viwanda ama ukulima ama biashara nyingine ya ujenzi wa taifa, itaajiri vijana wetu. Mnaelewa namna hiyo? Sasa lakini unasikia watu wanapiga piga tu kelele, kelele ambayo haina maana.
Wewe Kiborek, unajua wewe ndio umekuwa MP wa maeneo iko na rais, tukiwa na wewe hapa hakuna mtu mwingine ako na experience, mimi tu na wewe tunajua kuchunga marais. Wewe ulichunga Moi miaka 24, mimi miaka 27, nimekushinda kidogo kwa sababu mimi ni wangapi? Wawili. Na kwa hii dunia yote hakuna mbunge mwingine ambaye constituency yake imetoa marais wawili. Na sisi tunapeana, tunaweka mtu kutoka upande mwingine, tunarudisha Gatundu. Tunapeana nafasi nyingine, tunarudisha Gatundu. Tulitoa Gatundu, sasa tumewapatia nafasi, tutarudisha 2032. Si mnajua hivyo? Kwa hivyo najua Oscar umepanga hiyo waya, umeshikanisha hiyo mawaya hapo ya 2032. Hiyo kazi ndio nimekuachia. Ndio maana nimekuja hapo, usifikiri ati nimekuja tu hapa bila ati story nyingine. Kwa kweli Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Hey, mmenyanyasa watu. Tena unataka 2032? Pate Gatundu. Korori anasema anataka 2042. Tena Kubarika anasema 2042 ataongea na Korori. Kwani nyinyi mnakuwa nyinyi ni nani? Wewe mtajua. Bas, twende moja kwa moja mpaka mama wetu wa Muratha kutoka kule Kiambu. Korori wezana.